Nibile na bibi Chaka nitame kutotokewa. Kweli wenga mwana mundu aoliwe aenda kumbele bai mara siku ibele abuhi. Siku ibele abuhi. Wewe nyongolo bikwa. Wewe nyongolo bikwako. Tamapae ni mwana go mumakie lwa wa mwana agananga mbendike kwako. Karibuni watazamaji Pafenga Media. Mimi ninaitwa Bichaka. Jina langu kamili walionipa wazazi wangu naitwa Batuli Asmani Rwambo. Jina la Bibi Chaka la usanii. Kipindi changu cha leo mimi ni Nyakanga. Leo nataka niwasuuze au nawafikishia ujumbe. Hasa hivi vijana nke hivi vinejifanya vijana nke. Na kumbe wala si hawajafikia kufikia kwa wanawake. Uliokuwa mwanamke lazima utakuja mwanaume atakufuata. Watoto wa siku hizi mimi nawasikitikia sana. Mwenyezi Mungu ametujalia sisi wanawake ni mali, tena mali kweli kweli. Lakini hatufanyii kazi. Utamkuta mwanamke anavaa nguo ya ajabu ajabu. Hivyo mwanaume atakutaka kweli? Atakutaka nini? Atakutamani nini? Matamanio umeshaficha mwili wako. Lakini mwili wenyewe wote ushawacha nje. Atakutamani nini? Akisema kwa vile kakuangalia ameshafika na haja yake, twendege. Akimaliza haja yake hana habari na wewe. Unatoka hapo unaenda kumchukua mume wa mtu, mke wake umheshimu. He bwana, unaenda kumloga mwenyewe barabarani humo. Wewe tena ndio unajituma kabisa kusema kama mimi fulani nimemiliki. Unaenda kumloga mume wa mtu akumiliki wewe, watoto wake wanapata shida, wanapata tabu, ili akujue wewe. Kweli wewe umekamilika kweli? Tafuta wako kama mwanamke umetimia, kama nilivyotimia mimi Bichaka. Mimi sichukui mume wa mtu. Nimetimia, mwanaume kanifuata mwenyewe mpaka nyumbani. Na uzee wangu huu, ukiniangalia sura kaa kopo la chooni ndugu yangu, ziwa kama kiatu cha chooni, lakini mzee kaingizana, amenifuata. Nimetimia mtoto wa kike. Lakini nyinyi mnajifanya basi mkimwona mwanaume wa mtu mmemvulia, mmemkalia uchi, basi sijui mimi ninashindwa hata kuelezea. Na ukija kutizama una mzazi wako, wazazi wako wote wawili, baba ndo muhimili wa ndani kwenye nyumba, mwanao anafanya vitendo vichafu, uelewi kabisa, ndo kwanza mtoto wako anakujia utupu, wewe unalizika. Na wewe mama sasa aka unalizika. Hata ukimwona kanchukua jirani yako pale, jirani yako mnaombeana chumvi, mnapanga mipango mizuri tu, lakini mwanao anathubutu anaenda kumchukua mumewe pale, we mama yake unaangalia tu. Na saa zingine baba, hapa nilipo nakwambia, mimi leo sina nani, basi sijui na kuna vikoba kule nadaiwa, anatoa hela. Mke wake unamng'onga kisogo. Kweli huo binadamu? Jamani, nasema sisi watoto wa kike au sisi wanawake tujirekebishe. Tunavyofanya sio. Mungu tunamkosea. Kama ukiwa na akili we mama mtu, mweka chini mwanao atulie na yeye aolewe upate vya halali. Unaenda kula vitu vya haramu, unajua kusema yule jirani yangu mke wake munaelewana. Unaenda kumwanao anamchukulia mume wake, we mama umekaa tu kimya. Kweli huo binadamu eh? Akikujua akikuloga, nimelogwa. Kumbe we mwenyewe uchungu bwana, mume anauma. Hivyo wewe uchukuliwe mumeo utalizika? Uchukuliwe mumeo utalizika? Kama kwenda kwa waganga, lazima utatembea kwa waganga umuue yule aliyekuchukulia mumeo. Lakini mume wa mwenzio akichukua mwanao la mstare. Jamani, tuache. Ndio maana mitoto yetu inakuwa kama michizi, mijibwa ya hapa mjini, mipaka ya hapa mjini. Na majina wanayoitwa, mungejua nyinyi wazazi wenzangu, haibu. Kaa chini, Mweka vizuri mtoto wako, mwambie mazuri jamani. Watoto jamani wanakaa uchi, wazazi wenyewe sisi tunaona wanachokifanya hakieleweki. Kwa nini? Mbona huko tukotoka tulikuwa na adabu eh? Watu walikuwa na adabu zao, watu walikuwa wanaheshimika, mwanamke anaolewa, mwanamke anakaa vizuri. Lakini sasa hivi fashion. Mtoto wako, oh, mwanangu mimi kaolewa juzi, wewe mwenyewe tena aka nakwambia vijola sare sijui nini, mwanangu anaolewa. Akienda siku mbili karudi. Mwanangu mimi kaachwa. Ujua ameachwa kwa sababu gani? Mwanao kahaba, mwanao dunga embe, ataishi na nani? Na fashion tu ile. Kama huyo mwanaume na yeye marafiki zake sijui walitaka kumtuza, sijui kufanyaje, kama alikuwa anafanya shughuli kwa wenzake na yeye kumbe ngojege nikalioge lile jamvi la wageni. Akirudishiwa vitu vyake anamwacha mwanao. Anarudi nyumbani. Na olewi ng'o. Ataolewa kivipi? Mimi napiga kelele, nyinyi wazee wenzangu kama mimi, tuwasaidie watoto wetu kuwalea watoto. Tusitegemea mimi siwezi hapa nilipo, mimi bado najichubua, nikae na mjukuu mimi sijui nini. Mtoto na watoto wetu wenyewe siku hizi wanazaa bado wadogo wadogo, hawezi kumlea mtoto mwenzie. Wewe mama sasa jirudishe nyuma, geuke mama, umsaidie mtoto wako kulea watoto. Ndio maana watoto wengi wanaharibika. Isitoshe tena, mimi hapa nilipo bado niko kwenye mshangao na bado niko kwenye masikitiko. Sina piga kelele, sina ambaye mtu nayempigia kelele hawa vya wasichana. Hivi leo utamkuta msichana wanagombea mwanaume, mwanaume huyo hajamtolea barua wala mahari wala hajamkalia magoti, lakini utakuta zogo limefunga kwa kugombea mwanaume. Wewe unajiuliza hawa wanagombea hapa, eti huyu bwanangu kamtolea barua, hata hajamtolea barua huyo. Wamekutana tu, huyo kachombeza na huyo hapo kachombeza, basi biashara ndio hiyo uongo. Mpaka wanafikia waandishi wa habari, ndugu yangu, wanatupa kwenye mitandao eh? Wazazi wenu wanaangalia kwenye mitandao kusema mwanangu huyu hapa, huyo anagombea mwanaume, na mzazi wala ujibu kitu. Huu kweli jamani, huu ungwana sio kweli, ndio maana hamuolewi. Utaolewa vipi? Hivyo mimi niende kwenye hoteli ya bure sasa hivi hapo utakuta watoto shughuli iko wapi? Anaenda kwenye shughuli kule, anafuata na mama yake kule, bajeti siku ile hana, anaenda kwenye hoteli ya bure, akila kule tayari akishiba, siku ile mchana imepita, anangoja jioni. Na wanaume jinsi walivyowekea hivi sasa hivi, na wakikujua kusema kama wewe jamvi la wageni, kila mtu atakutaka na watu watakufunua, alafu wanakuweka huko, wanakurusha kwenye mitandao. Wewe mwenyewe unasema mimi nimependwa, kumbe hujapendwa, unakashfika, wazazi wako wanakuangalia. Na sasa hivi hizi simu kubwa vichaka tu ndo ana, lakini hizi simu kubwa akifungua mama yako au baba yako wa kwanza wewe anakukuta haka mmeshamili tena, mnapigana uchi wa nyama, mnagombea mwanaume alikuoa yule. Hebu tulieni kwanza, kaeni chini, sijui na nyinyi mtapata mwanaume. Lakini ukitembea zagazaga tu kama mbwa, haki ya Mungu akuowi. Nani atakuoa? Hata mimi mwanangu nikimuona anakwenda kukuoa namwambia wa ukome, achana naye yule. Kitaka kusuuza suuza, mwache lile bwawa la kupandia bamia au mchichi, kila mtu lile analima. Tulia mwanangu, ndio mlichobakia nyinyi watoto wa sasa hivi. Mnajifanya nyinyi wanawake, kumbe hakuna cha wanawake. Munachafua jiji au mnaichafua dunia. Kwa hiyo mimi sina mengi, mimi ndio Bichaka, naitwa Bichaka, jina langu la kuzaliwa Batuli Asumani Rwambo. Kabila yangu ni mtoto wa Kindengereko. Kwangu wapi? Rufiji kwa baba, Likwilili kwa mama Mchuku.